Juu ya nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Kama naandika, andika nguvu ya Mungu. Neno hili tunalipata katika kitabu cha Yohana, Mtakatifu sura ile ya 5. Tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 9, tufike mpaka wa 13. Na nasoma. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Kwamba kulikuwa kisima fulani maalum. Kile kisima kilikuwa kisima cha uponyaji. Sasa hivi kuna kanisa inaitwa kanisa kisima cha uponyaji, si ndio? Walichukua andiko hili, kisima cha uponyaji. Kwa hiyo kile ndio ilikuwa kazi yake. Kisima cha maji mara nyingi kinatumika kwa kunywa maji au kutumia maji yale ya kisima, lakini hiki kilikaa maalum kwa ajili ya uponyaji na kilikuwa na matao matatu. Kisima hiki nilipoenda kule nilienda kukishuhudia. Ni kisima cha aina yake, mpaka leo kipo ndani ya mji wa Yerusalemu, na kwa kuwa ni mji umejengwa, lakini kile kimetunzwa, kimehifadhiwa kwa heshima hii, kwamba kilikuwa kisima chenye nguvu ya pekee, kina maji ya chini, hakijafurika kama nyakati zile. Kwa hiyo pale pamebaki ndege. Ndege ndio wengi sana wanapatikana pale, wanatua, wanakunywa maji, wanaoga pale, wanaondoka. Kwa hiyo unakuta pale tunaita masusu, kinyesi cha ndege ndio kimejaa pale kingi sana. Ni eneo ambalo ndege wanatua pale, ndege wanakaa pale, wanakunywa pale, wanaoga pale, wanashinda pale. Ni eneo la amani, salama kwao ndege. Kumbuka ni mji, ni jiji, lakini ndege wamechagua eneo fulani, wanapokutana wanafurahia pale, wanaoga pale, wanakunywa pale na kadhalika.
Kwa hiyo uchafu wa pale ni kinyesi cha ndege, lakini tulipofika pale niliingia mpaka ndani, ni kisima ambacho ni kirefu, nikaingia pale nikanawa yale maji, nikasukusula, nikanawa, iwe alama kwamba niligusa maji ya kisima cha Bethsaida. Jina la Bwana ibarikiwe. Unashuka ngazi, unashuka ngazi mpaka unayafikia maji. Kile kisima kilikuwa na sifa ya pekee, kuleta ukombozi kwa watu walioshindwa. Kwa hiyo wadhaifu wote, Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita pale alikuta wenye ukoma, vipofu na magonjwa kadha wa kadha. Kwa hiyo akakuta wamewekeana zamu, akitumbukia wa kwanza, wa pili hawezi. Kwa hiyo kilikuwa kisima ambacho kilikuwa kinafanya kazi kwa zamu, mpaka huyu bwana ambaye alikaa miaka 38, haki Biblia haisemi kwamba alikuwa mwanamke au alikuwa mwanaume. Biblia haisemi, na Biblia isiposema ujue ni neno linalotuhusu sisi. Maana ingesema mwanaume, nguvu ingekuwa kwa wanaume, au dhaifu ingekuwa kwa wanaume. Ingesema mwanamke, nguvu ingekuwa kwa mwanamke, au dhaifu ingekuwa kwa mwanamke. Na Biblia pia haiainishi, haisemi kwamba ugonjwa aliokuwa nao ulikuwa ugonjwa wa aina gani. Yesu Kristo hapa anasema walikuwepo wenye ukoma, walikuwepo vipofu, walikuwepo viwete, lakini juu ya huyu mtu haisemi alikuwa na ugonjwa wa aina gani, lakini alikaa miaka 38 akingoja aingie kwenye kisima ili apone ugonjwa wake, lakini haikutokea mpaka miaka 38. Unaweza ukafikiri sisi ambao tuko hapa, kama kuna mtu mwenye miaka 38 hapa anaweza kulinganisha ni kitu gani amefanya tangu mwaka wa kwanza mpaka 38. Yule mtu hakufanya chochote isipokuwa alikuwa anasubiri kutumbukia kwenye kisima, lakini haikutokea. Miaka 38, sio siku 38, miaka. Huyu alikuwa na ugonjwa wa aina gani mpaka Yesu hautaji? Ulikuwa udhaifu wa jinsi gani hiyo ambayo ilifanya kae muda wote huo ashindwe kutumbukia kwenye kisima ambacho kilikuwa kinaponya? Unajua, ilikuwa rahisi hata kama angelikuwa kiwete, angelikuwa kipofu, angelikuwa kiziwi, angelikuwa na ugonjwa gani, angejisogeza angalau asogee au ukingoni mwa kisima, maji yakitibuliwa atumbukie kirahisi, lakini haikutokea. Ulikuwa ugonjwa wa aina gani? Yesu hausemi. Ugonjwa huu upo kwetu sisi wote tunaoishi. Kuna ugonjwa wa Nyakyusa wanasema ugonjwa unaitwa ya Kinyakyusa kinanitoka, ugonjwa wa kukonya, yani hawezi kufanya chochote, kwamba huyu kwamba amepoza, kwamba amepoza, kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Kwa nini alienda kwenye kisima? Alikuwa na tumaini la uponyaji, lakini hakuufikia uponyaji. Alikuwa na nia moyoni mwake kwamba awe mzima kama watu wengine, lakini hakufikia hiyo nafasi. Kwa hiyo alikuwa anaona vipofu wanapona, viwete wanapona, watu wa ukoma wanapona, lakini yeye hafikii. Ilikuwa jambo la huzuni kubwa kwa yule mtu. Sasa sijui mwili wake wote ulikuwa umekufa, ila moyo ulikuwa hai. Nafikiri kitu kama hicho. Alikuwa amekufa mwili wote, lakini moyo uko hai. Anatamani, hawezi kujongea.
Sasa alifika mahali akawa hana namna, lakini yuko kisimani. Unajua Biblia haisemi kila kipengele, maana tungeuliza kwamba alikuwa anakula nini, nani alikuwa anamjali, nani alikuwa anamhudumia, alikuwa anaenda choo vipi, alikuwa anafanyeje, tungefuatilia sana, lakini Biblia haisemi, imenyamaza. Lakini tujue alikuwa mtu, alikuwa mtu kama wewe, alikuwa mtu kama sisi tulivyo, alikuwa muhitaji kama tulivyo wahitaji, alikuwa na tamani kama unavyoweza kutamani, lakini hakufikia kile anachokitaka katika maisha yake. Biblia inamsema huyu bwana aliyekuwa amekaa miaka 38 bila kupokea msaada, bila kutimiza kiu na haja yake. Ulikuwa ugonjwa mbaya uliokuwa umemkamata huyu mtu. Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita, sikiliza, kilichompeleka Yesu kwenye kisima kile ni kitu gani? Inawezekana ni nguvu ya uhitaji wa yule mtu, kwamba yule mtu amekaa muda wote huu, sasa itakuweje? Nguvu ya Mungu, Yesu Kristo akapitia pale. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa na swali gumu kwa yule mtu, akasema unataka nini? Unataka nini? Unajua miaka 38 huwezi kuwa na majibu sahihi. Unaweza kujibu kwa kupanic, unaweza kujibu kwa kukata tamaa, unaweza kujibu kwa kuahirisha pale mtu anaposema itakalo kuwa na liwe. Kwa hiyo anamuuliza swali, unataka kupona? Yule bwana anasema ninapotaka kutumbukia, mwingine anatangulia mbele. Yesu ameuliza unataka kupona? Anasema ninapotaka kuingia majini nakuta mtu mwingine ametangulia mbele. Manake hali niliyo nayo haina msaada, hali niliyo nayo imeshindikana. Maana angejibu angesema ndio Bwana, nataka kupona, lakini hajibu nataka kupona, anasema nashindwa kuingia majini kwa sababu aliye mbele yangu anatangulia. Ulikuwa wakati mbaya kwa yule mtu. Sijui alikuwa kiwete, sijui alikuwa mwenye ukoma, sijui alikuwa na udhaifu gani, sijui alikuweje yule bwana. Hasemeki, haneneki hali aliyokuwa nayo, lakini ilikuwa ya kufa mtu, kukata tamaa kupita kiasi, kwamba miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema, je, unataka kupona? Alishindwa kujibu kwamba nataka kupona, maana ugonjwa aliokuwa nao aliuzoea, maisha ya kukaa pale alikuwa ameshayazoea. Kwa hiyo hata majibu akawa hana, hawezi kujibu sahihi, maana amekaa ya kutosha. Maisha ni safari ndefu mno, na unaweza ukafikiri umefika, lakini kumbe unahitaji kusafiri. Unaweza ukafikiri umechelewa, lakini kumbe wakati umefika. Hii ndiyo tarajio na ndiyo target ambayo Yesu Kristo alikuwa ameitumia kwa yule mtu, akifikiri bado atatumbukia, akifikiri labda zamu yangu imefika nitatumbukia, lakini haikuwa hivyo. Njia ikawa tofauti ya mawazo na mpango aliokuwa nao. Yesu anamuinua, anamuinua bila maji, bila kutumbukia, yeye anakuwa mzima kabisa, anajitwisha godoro lake, anaondoka bila kuingia majini. Ilikuwa njia ya mkato kupita kawaida. Tunasema suddenly, ghafla ghafla anakuta mtu aliyekuwa anasubiri kisima anatembea, anajitwisha godoro. Ndiyo maana Wayahudi na watu wengine walimshambulia wakasema, imekuweje umejitwisha godoro wakati ni siku ya Sabato? Miaka ile 38 haikuwatia simanzi kwamba huyu mtu kweli ameteseka mno. Nao walizoea tabu ya yule mtu, walizoea. Kwa hiyo hawakuhoji hilo swali, wakamhukumu, kwa nini umejitwisha godoro siku ya Sabato? Hawakujua tabu aliyokuwa nayo, walizoea kwamba huyu ndivyo alivyo. Kwa hiyo maisha ni safari ya kila mtu. Tuko hapa ni safari yako, na unaijua safari yako, na kama hujui, na kukumbusha leo kwamba unahitaji kutumbukia kwenye kisima ambacho kinaweza kuponya msongo wa mawazo, kinaweza kuponya kukosa amani, kinaweza kuponya afya yako, kinaweza kuponya jambo ambalo linakusibu nyakati zote. Ukashangaa unafunguliwa, ukashangaa Bwana anakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Pale nyumbani pangu nimepanda panda miti, na eneo lingine hakuna miti, na si unajua watu husafisha, hufyeka miti bila kupanda. Sasa asubuhi na mapema huwa nasikia ndege wanakusanyika kwenye miti, wanapiga kelele asubuhi na mapema. Zile sio kelele, ni nyimbo za kujipongeza kwamba kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia sauti za aina mbalimbali za ndege, wanafurahia kwamba sasa kumekucha tukiwa salama. Ndio ilikuwa kisima kile. Nasema kwamba sasa hivi ndege ndio wanaoshinda pale. Mahali penye ndege ujue pako salama. Mahali ambapo pana ndege ujue amani ipo. Hakuna kuogopa maadui wala nini. Na pale pametunzwa kwenye kisima kile, pamehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo ndege wanatua pale kwa amani. Amani inapokosekana, ujue uko pembeni mwa kisima. Unapokosa amani, kuna mambo mengi ya kukosesha amani. Wakati mwingine unakuta tu huna amani, mambo yameenda vibaya, unakosa amani. Ndoa inaenda vibaya, unakosa amani. Maisha ya uzazi yanakukosesha amani. Shughuli zako zinakukosesha amani. Wewe uko pembeni mwa kisima cha uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utatumbukia, utapona, utapata uzima. Na kama hujatumbukia, Yesu Kristo ana uwezo na nguvu ya kuweza kuganga au kubadilisha maisha ya mtu ya kukosa raha, kukosa amani, akampa furaha na amani, akazinduliwa magonjwa yale au shida zilizokuwa zinamtesa, msongo wa mawazo ukaondoshwa, ukawa mzima bila kutumbukia ndani ya kisima. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, awezaye, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wote, anaweza kukutoa kwenye dimbwi la utumwa fulani. Unapokuwa mtumwa huna raha. Unasikiliza? Unapokuwa kwenye jambo fulani lenye kukutesa, hata usingizi haupo. Utalala usingizi wa maluweluwe, utalala usingizi wenye taabu na shida, hutasikia raha ya kulala. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo linalokusumbua, linalokutesa usiku na mchana. Kwa hiyo utashangaa wewe unaona si kitu wala hufai. Wengine ndipo anapofika nasema ni bora kufa kuliko kuishi. Unapofika hatua hiyo, ujue umefika hatua ya mwisho. Mtu anachukua maamuzi ya kwenda asikokujua. Unajua huko hukujui, tunasema nikifa nitaenda mbinguni, hukujui mbinguni. Hata nikifa Bwana atanipokea, nitaenda mahali nitapumzika.
Hupajui wanapopumzika, lakini maisha unayajua, maisha unayoishi unayajua kwamba leo nitafanya hivi, kesho nitafanya vile, kesho nitafanya hivi, leo nitafanya hivi. Unayajua maisha na unaweza kufanya chochote unachotaka, lakini kule upande wa pili hukujui. Hakuna juaye upande wa pili. Enzi za nyuma alikuwa anasema alikuwepo mtu mmoja alikuwa mhubiri, kwa hiyo alikufa alafu akafufuka. Na mimi wakati nasoma chuo cha Biblia tulikuwa na mama mmoja maarufu alikuwa anaitwa Domitila kutoka Kongo. Yule mama alikuwa amekufa, akafa siku 7 alafu akafufuka. Alipofufuka hakuzikwa yule mama, akazaa mtoto, mtoto yule akaitwa Maombi. Yule mama tuliendelea naye. Kwa hiyo kukatokea fujo fulani pale chuoni. Sasa si tulijua huyu amefika mbinguni anajua yote, lakini aliingia kwenye mgogoro mkubwa, ikaonekana hajawa msaada wa watu, japo alienda mbinguni. Kwa hiyo baadaye tukagundua kwamba kumbe hakuenda mbinguni. Mtu akienda mbinguni harudi, unasikia? Hawezi kurudi. Yule huenda alizimia kwa muda mrefu alafu akarudi. Maana mtu aliyekufa harudi, kama narudi hakufa. Wanyakyusa wanasema alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Ndarama. Wanasema yule alikuwa anahubiri anazunguka, alikuwa amekufa, alafu akaja na makofu anasema nimeungua sana kule, nimechomwa moto, kwa hiyo nimerudishwa ili nije nihubiri. Lakini hiyo si habari ya kweli. Mtu aliyekufa harudi, hilo lazima tujue. Aliyekufa hawezi kurudi. Kama anarudi basi hajafa. Na ndiyo maana kuna kuzaliwa na kufa. Mtu ukizaliwa huwezi kusema umekufa. Mtu ukizaliwa unaishi, alafu ukifika wakati unakufa. Ukifa huwezi kuzaliwa tena, ndio mwisho wa kuishi. Sasa huwa kuna lugha hizi. Kwa hiyo mtu anasema ni bora kufa kuliko kuishi. Hapana, wewe umeshindwa maisha, utakuwa umeshindwa maisha. Ukiona unatamani ufe, ujue maisha ndiyo yamekushinda. Sasa maisha tunapambana nayo, hatushindwi na maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha unapambana, sio unashindwa na maisha. Ukishindwa na maisha ni bora usingezaliwa, lakini kama ulizaliwa ni mpambanaji wa maisha, lazima upambane na maisha. Ukiyakatia tamaa maisha, wewe ulizaliwa kwa makosa. Ukizaliwa manake ni mpambanaji. Kuna somo linasema wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Kwa nini? Kwa sababu hata kuzaliwa mlikuwa milioni nyingi, mlikuwa mamilioni kubwa, milioni nyingi, lakini wewe ukashinda, ukazaliwa peke yako kwa mama. Kwa hiyo ulishinda watu karibu 999,000, wewe ukafaulu. Wewe unafikiri umezaliwa kwa bahati mbaya? Wewe ukashinda, ukajitokeza, alafu unaishi, alafu nasema hili limenishinda. Wakati ulitangaza kushinda, ulifaulu, alafu leo natangaza kushinda. Hilo ni kosa la kiufundi. Ni lazima upambane, ni lazima upambane. Maisha ni mapambano, kuishi ni mapambano. Kwa hiyo unapopambana lazima ufikie kile unachopambania. Lazima ufikie kile unachopambania. Huyu bwana au mama alikaa pale miaka 38 anapambania uzima na afya, kwamba mpaka afikie, atumbukie naye awe kama watu wengine, awe na afya kama watu wengine. Hakukata tamaa, na ndiyo maana anamjibu Yesu Kristo Kwamba ninapotaka kuingia nakuta wengine wanaingia, manake bado alikuwa na tumaini la kutumbukia. Hakukata tamaa. Usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine anakuwa amefunga ndoa, labda miaka kadhaa imepita, anafika mahali anakata tamaa. Usikate tamaa, uko muujiza wako unakuja. Haleluya! Uko wakati unakuja kwa ajili yako. Bwana ameweka wakati kwa ajili yako mwenyewe, maisha yako. Mambo hayafanani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayafanani. Nilikuwa nafundisha siku moja nikasema, Mungu anapokuwa amekusaidia, amekuwezesha labda kiuchumi, Mungu amekuwezesha, umekuwa na uchumi mzuri, umekuwa juu ya watu wengine. Nikasema wewe una hatari kubwa, maana wengi wako chini wanakutazama juu, na hao walio chini wanasema ningekuwa kama fulani, wanakutaja. Mimi ningekuwa kama fulani nisinge hangaika. Mimi ningekuwa kama fulani ningenunua ndege. Mimi ningekuwa kama fulani ningefanya hivi. Kwa hiyo uko pale juu peke yako, alafu huku wanakujadili, wanakuzungumza, wanatamani wawe pale ulipo. Ukikosea step, wengine wataingia, mwingine ataingia. Jina la Bwana ibarikiwe. Au ukiondoka, maana kuondoka kupo, unaweza ukawa umefanikiwa sana, lakini ikafika siku kafa, ukaondoka duniani. Na ukiondoka duniani unafikiri ile rasilimali yako umemrithisha. Mali ya urithi tunasema huwa haiendelei. Unarithisha familia yako, lakini unashangaa inatapanyika, inapotea ghafla. Unafikiri hela ulizokuwa nazo zimeoza, zimeharibika? Hapana, zinaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo utashangaa mtu alikuwa na maisha ya chini, alafu ndani ya miaka kadhaa amepanda viwango. Mtu alikuwa ombaomba, lakini miaka fulani unashangaa amefanikiwa. Kwa nini? Tumaini la kila mtu anataka kufanikiwa. Kila mtu anataka Mungu angemsaidia afanikiwe. Sasa wewe uliyefanikiwa ukicheza vibaya na mafanikio yako bila kumshirikisha Mungu au bila kutumika kwa Mungu, itakaposhindikana, itakapoporomoka, wengine wataingia. Ndio maana uchumi ni wa kupokezana, sio miliki ya mtu, sio miliki ya mtu. Kwa hiyo mtu aliyekata tamaa hana wazo hilo, anafikiri uchumi ni wa mtu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa anajua hivyo, yeye anakata tamaa. Sasa nikutie moyo kwamba usikate tamaa, wewe pambana tu, utafikia ngazi, utafikia hiyo ngazi. Kwa hiyo unapoendelea kupambana, utashangaa unapanda viwango. Lakini ukikata tamaa, manake wewe umeacha, huwezi kufika mahali unapohitaji kufika. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapokata tamaa, unapoachilia jambo, unapovunjika moyo, unaposema sasa basi, ujue mambo yamekushinda. Lakini kwa jina la Yesu Kristo hayupo mtu wa kushindwa, hakuna mtu ashindwaye. Yesu Kristo mwenye nguvu na uwezo, anayeweza kubadilisha mazingira, anayeweza kubadilisha uchumi, anayeweza kubadilisha magonjwa, anayeweza kubadilisha msongo wa mawazo, anayeweza kubadilisha amani, kukosa amani, mtu akawa na amani. Huyu ndiye anayepita. Je, unataka kupona? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupona? Hili swali lingekufikia leo. Yesu Kristo anapita, alafu anasema, je, unahitaji kupona? Ungemwambia nini? Leo sisi wote hapa, ungemwambia nini? Ungejibu kitu gani? Je, hakuna mtu aliye mgonjwa hapa?
Hakuna mtu aliye na msongo wa mawazo, hakuna mtu aliyeshambuliwa akakata tamaa, hakuna mtu aliyehuzunishwa, hakuna mtu ambaye anaona kwamba maisha yamemshinda, hayuko hapa. Yesu anapita. Je, unataka kupona? Je, unataka kupona katika maisha yako? Je, unataka Bwana afanye kitu gani juu ya maisha yako? Au unasubiri maji yatibuke? Kuna imani zile, mtu anasema mpaka jambo fulani lifanyike, mpaka nikafanyiwe operation, mpaka nikafanye x-ray, mpaka nikafanye kitu fulani. Kwa hiyo hicho ndicho kisima chake. Lakini kuna waliotangulia, hutafaulu, hoja yako haitatimia, hitaji lako halitatimia, kwa sababu wewe huna kiwango cha kufikia. Huyu mtu sijui ilikuweje, huyu mtu mpaka haingii miaka yote hiyo. Je, ni swala la uchumi kwake lilikuwa sumbufu? Je, ni muonekano wake ulikuwa unasumbua? Au ni tumaini lake halikuwa sahihi? Au ilikuweje? Lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye huruma na mwenye moyo wa pekee, Yesu Kristo akamhurumia. Bwana na akuhurumie. Amen. Bwana na akuhurumie. Wakati mwingine umekosa njia, wakati mwingine umekosa msaada, wakati mwingine umekosa ushauri, wakati mwingine umekosa mtu wa karibu, lakini Yesu ni rafiki wa karibu awezaye kukuganga na kukutoa katika utumwa fulani. Juzi nilikuwa nasikia taarifa, kuna kijana wangu mmoja upande wa mke wangu alipooa akakaa na mke wake, akakaa, hawakujaliwa mtoto mapema. Wenzake wakaoa nyuma, wakaolewa, wakapata watoto, wakaolewa, wakapata watoto, yeye hakupata mtoto. Watu wanamwangalia, huyu mbona aliolewa zamani, tena tulifunga ndoa kanisani, yeye kwa nini kuko kimya? Mchungaji akasikia mzigo, akamwita yule binti, akasema, binti yangu, kwa nini mbona wenzio wote waliofunga ndoa nyuma wamepata watoto, lakini wewe bado kuko kimya, kwa nini? Ilikuwa swali gumu sana, ilikuwa swali gumu sana. Wewe tunaona bado upo tu. Yule binti akalichukua kwa hasi, akasema, manake wananikalia vikao, wananijadili, sasa hii ndoa leo ni mwisho. Akatoka, akapotea. Lakini na mume walikaa vizuri, mume hakuwahi kumhoji wala kumnyanyasa. Walikuwa wanazunguka naye, wanaenda hospitali hii na ile na ile, kwa upendo, kwa nia njema. Lakini mchungaji alipomhoji yule binti akasema kuna ajenda ya siri. Ni ngumu sana kuelewa. Hakujua mchungaji ana nia gani, au anataka chukue mzigo pamoja naye. Hilo hakujua, akajua tu nitakuwa najadiliwa. Akaondoka, akavunja ndoa, akakimbia. Hayo huwa yanawapata wengi, huwa yanawapata wengi. Wanavunja ndoa zao kwa sababu ana msongo wa mawazo, anafikiri. Lakini swali zuri kwa yule mama, angelimjibu mchungaji, angelisema, mchungaji, shida ni nini? Shida ni nini? Huenda mimi niko salama, labda mume wangu ndio hayuko salama. Ilikuwa jibu rahisi. Nani azaaye? Anayezaa ni mwanamke au mwanaume? Sasa yeye akapaniki. Sasa ile paniki ikamtenganisha, ikavunja ndoa. Mambo haya yapo, yametuzunguka. Mambo haya tunayo, yanatuzunguka. Mambo ya uchumi yanatuzunguka. Unashangaa mwenzie anafanikiwa, alafu wewe uko pale pale miaka yote. Unashangaa mwenzio ameanza juzi tu ametoka, wewe bado unahangaika. Huwa inaleta maswali, lakini Yesu Kristo anasema unataka nikufanyie nini?
Bwana anataka, unataka Bwana akufanyie nini katika maisha yako? Ni kipi ambacho unaona ni kero katika maisha yako? Tuna kero ndogo ndogo ambazo unaweza ukashindana nazo ukashinda, lakini kuna kero zingine zinahitaji Mungu aingilie kati. Kuna mambo ambayo ni magumu mpaka unahitaji Mungu tu aingilie kati. Yesu anapita. Yesu anapita. Anaweza kukusaidia asubuhi ya leo ninayoongea hapa. Bwana anaweza kukutendea muujiza ambao hukutarajia maishani mwako. Yesu anaweza kukutoa kwenye kifungo ambacho umefungwa kwa muda mrefu wa kutosha. Kuna mambo mengine yanatufunga, unashindwa hata kumshirikisha mtu, unashindwa hata kumshirikisha mume, unashindwa kumshirikisha mke, linakuwa lako tu. Ndio ile unaona mtu anaisha mwili, anakula, anavaa, anakunywa, lakini anaisha mwili. Kuna jambo linakuwa limemfunga. Hilo Yesu aliliona, akaona yule mtu miaka 38 yuko pale amefungwa na ugonjwa ambao hautaji. Kuna mambo yasiyotajwa, huwezi kumtajia rafiki, hata daktari wakati mwingine unaweza kushindwa kumtajia, lakini Kristo Yesu ndiyo anayoyaona, na ndiyo maana Yesu Kristo ni mwenye nguvu kuliko kitu kingine chochote, anaweza kuliko jambo lingine lolote. Uwezo wa Kristo ni kwa mambo yaliyofichika ya ndani. Bwana anaweza kumtoa mtu kwenye utumwa fulani, kwenye taabu fulani, akashangaa anafunguka, mtu anakuwa na amani. Nisikilize, mtu unapokosa amani inakuweje? Unapokosa amani unaweza kuielezea ukasema mimi nimekosa amani, niko 1 2 3 4? Hapana, ndani ya moyo peke yako binafsi unashangaa, unateseka. Hii ni kitu kisichoelezeka, lakini Kristo Yesu huona hicho cha ndani ambacho hakielezeki. Bwana hushughulika nacho katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kama kuna utumwa wa kishindo cha namna hiyo, kama kuna utumwa uliokukandamiza kiasi hicho, Yesu anapita sasa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna kitu cha aina hiyo ambacho hakiwezekaniki, lakini leo nakutangazia katika Kristo Yesu inawezekana, katika Bwana inawezekana. Waweza kutuliwa mzigo leo ukawa salama salimini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema hivi ni mimi au